Huwezi kupata chochote unachokihitaji kama hujashinda kihalali, kama umefanya ujanja ujanja, unamtumikia Mungu kijeuri jeuri, unafanya kazi ya Mungu kijanja janja, mpaka ulazimishwe, mpaka ubembelezwe, mpaka utishiwe. Halafu wakati huo unataka Mungu afanye jambo kwako, hawezi kufanya, kwa sababu hata mwanamichezo hapewi taji asiposhinda kihalali. Kushinda kihalali maanake asipofuata kanuni za ule mchezo. Amina. Ndio maana kwenye mchezo wa mpira niliwahi kucheza kule nyuma, kuna kitu kinaitwa penalty. Ukikosea ndani ya zile 18, ndani ya zile 18 ukikosea kuna penalty. Ukikosea jirani na ukimfanyia vibaya golikipa kuna penalty. Ukimpiga rafu mwenzako kuna kadi ya njano na kuna kadi nyekundu. Kwa nini hujafuata kanuni? Kwa nini? Kwa sababu kila mchezo una kanuni ili upate taji. Amina. Ndio maana wengine timu zikizembea wanasema safari tumepewa ushindi wa mezani, yaani walikosea kanuni. Walipokosea kanuni wakaondolewa kwenye mchezo ule, mchezo ukafutwa, halafu timu iliyoshindana nao inapewa pointi 3 za bure, wanaita ushindi wa mezani. Ni kwa nini? Kuna mtu alikosea kanuni. Sasa huwezi kupata kitu kutoka kwa Mungu kama hufuati kanuni, kama hufanyi kile Mungu anachotaka. Na tukasema kuna vitu vingine hatuhitaji kuomba, sisi tutumike, Bwana atafanya mwenyewe. Amina. Haya, na tukasema mkulima anateseka na kutaabika, kwa taabu yake ndio matokeo yake. Asipotaka taabu hatapata chochote. Akilima shamba, asipokubali kunyeshewa, asipokubali kuchomwa na miba, asipokubali kuumia shambani, maana yake hatavuna. Ndio maana Paulo anamwambia hata mkulima wa shamba yampasa awe wa kwanza kupata matunda. Kwa nini? Amelima mwenyewe. Kwa hiyo hata na wewe ya kupasa Mungu akupe unachotaka, kwa sababu kuna kitu umefanya kwake. Amina. Kweli ya kwanza ikasema kuna